Na makala ya nne ya mashindano ya gofu ya NCBA yatashirikisha vilabu 13 vya gofu kutoka nchi za Afrika Mashariki zikiwemo Kenya, Uganda na Tanzania. Mashindano hayo yatakayokuwa ya jumla ya awamu 23 yataanza rasmi wikendi hii mnamo Machi tarehe 2 katika klabu ya gofu ya Railways hapa jijini Nairobi, na katika hafla ya kuzindua udhamini wa shilingi milioni 60 kwa mashindano hayo ambayo pia yatashirikisha vijana chipukizi. Mwenyekiti wa shirikisho la gofu nchini Philip Ochola na mwenyekiti wa shirikisho la wachezaji chipukizi Regina Gashora wametaja udhamini huo kama njia mwafaka ya kukuza gofu nchini.
This series keeps getting bigger. So this year we are doing 17 tournaments of the series. Within that, we have the Junior Golf Series. Within that, we have the Kenya Amateur Golf Competition that we also sponsor. So all in all, we'll have 130 events that we shall be sponsoring within this series, spending 60 million shillings towards this series for 2024.
Initially, we requested for funding of the $30,000 pass per event, and we only requested for 5 as we look forward to other partners together with the government. NCBA has now promised in the MD speech that they'll go beyond that and also put in money in preparing at least 6 professional golfers, pay them a salary, make sure they're on the range, practice every day, think about their nutrition, think about their mentorship program.